Kwa nini labda umechagua ile?
Mimi sio mtu wa mazoea, sitaki kuzoeleka. Kwamba watu tumia masherehe, mimi waga siko hivyo. Kikubwa mimi nataka tu ndugu zangu wajifunze, kuna ile 40 ya mtoto. Mimi mtoto wangu nimemwandalia 40. Nitaita watu watakuja kusherehekea. Kikubwa kwanza kuna marekebisho ya sehemu ya kulala, vitu vingi na virekebisha. Kwa hiyo niliona ndugu zetu wamezoea ile kwamba siku anazaa mzazi ndio iwe sherehe. Sasa mimi tushatembea, tushaona watu wengine wanafanya kule, wasanii wakubwa wanafanya ile, yani mtoto ametuliza hata sura mtoto utoiona, lakini mimi nishaonesha mpaka sura. Lakini kikubwa kilichobaki ni sherehe. Kwa hiyo nina deni na sherehe.
Hii kwanza imekuwa ni ya kitofauti, maana asilimia kubwa ya wasanii wa hapa sijawahi kuona wanafanya kitu kama na hichi, labda angalau mmoja anatoka, hakuna mapikipiki, hakuna nini, watu wawili. Hii imekuja idea ya kwako binafsi,
Mimi mke wangu alitoka bila hata nguo.
hata ngoja mnunulie.
Mwanangu nilikuwa sijamwandalia chochote.
Mtu anaweza kaona hivyo, labda kafikiri kwamba pengine Nyago amekosa hela. Sasa tunamjibu kwa kipindi hicho.
Kwenye kukosa hela, kwanza niko kwenye kipindi ambacho mimi nina hela nyingi. Sasa toka nianze muziki sasa kipindi hicho nimepata hela nyingi. Sasa ukija kuniambia kwamba sina hela utakuwa unanikosea, lakini kikubwa wasanii wakubwa wote, mimi najitengeneza mazingira kuwa msanii mkubwa wa Bembe mzee wangu. Kwa hiyo siwezi kuwa msanii mkubwa alafu nafanya vile vitu ambavyo wanafanya watu wa kawaida mimi nivifanye. Kwa hiyo kikubwa mimi na ile mikakati ambayo naifanya sasa hivi naifanya tu ni ya kidunia. Yaani hata kama mtu akiniona anasema yes.
Huduma na maboresho ya stori, habari za michezo na burudani tunazitoa kwa bure kabisa. Ungana nasi sasa kupitia Relax na Chance Kivuruge.
Lakini tukirudi sasa kwenye uhalisia wa muziki, kuna ule uwezekano labda KD akija kuwa vizuri kwa nafasi yako ya sasa ambayo ulionayo, anaweza kapewa angalau collab. Kwa sababu tunaamini kwamba mtu sasa hivi kufanya kazi na Nyago founder, pengine anakuwa na hatua fulani hivi ambayo anayo.
Mimi nina hatua nzuri kwa hapa kwetu, na hatua nzuri na hata sehemu tofauti na hapa kwetu. Watu wakubwa, watu wa kawaida tunanifuatilia, lakini sio sababu ya mimi kuwatenga ndugu zangu. Hao ni ndugu zangu, sasa KD. Yaani ukimzungumzia Nyago, KD, Angarula, Gizi, hao ni watu ambao watakuwa tu mgongoni kwangu. Yaani hata niende wapi. Uwezo kuamini da kipindi nenda kufanya interview zote tulikuwa na Gizi. Kipindi ambaye alitoka Marekani tuko naye. Kwa kikubwa mimi nisema hao ni familia. Yaani ni familia. Sasa na KD naweza kumlipisha msanii yoyote ambaye alikuwa msanii wangu. Ila lakini KD siwezi kumlipisha. Yaani ni muda yoyote anachotaka tufanye kazi, tufanye kazi, tufanye kitu kizuri, tufanye kitu kizuri. Lakini kikubwa tu anipe muda mimi nitenge muda wangu vizuri, kwa sababu naamini mpaka KD kuwa vile mimi ndo nilikuwa natenga muda wangu na tufikiria KD tufanye hichi. Kwa hiyo akitenga tu ule muda vizuri tufanye kitu kizuri. Taua ya.
Sawa, twende nje ya mada kidogo, kwa kuwa mama ameshaondoka, tunabaki kama wawili hapa, na haya maswali siamini tena kwamba pengine tutakuja kuyauliza lini. Tunaenda nje sasa, tunakuja kwa upande wa Nyagoman. Hivi karibuni ulikuwa na, sijui niseme ni sherehe au sijui ilikuwa ni kitu ambacho umekifanya cha kifamilia. Amejifungua mke wako, ni mtoto wa kike au wa kiume?
Wa kiume.
Wa kiume.
Yani.
Lakini kwa namna hii, kwa kipindi hichi umetoka kwa staili nyingine, kwa nini labda umechagua ile?
Mimi sio mtu wa mazoea, sitaki kuzoeleka. Kwamba watu tumia masherehe, mimi waga siko hivyo. Kikubwa mimi nataka tu ndugu zangu wajifunze, kuna ile 40 ya mtoto. Mimi mtoto wangu nimemwandalia 40. Nitaita watu watakuja kusherehekea. Kikubwa kwanza kuna marekebisho ya sehemu ya kulala, vitu vingi na virekebisha. Kwa hiyo niliona ndugu zetu wamezoea ile kwamba siku anazaa mzazi ndio iwe sherehe. Sasa mimi tushatembea, tushaona watu wengine wanafanya kule, wasanii wakubwa wanafanya ile, yani mtoto ametuliza hata sura mtoto utoiona, lakini mimi nishaonesha mpaka sura. Lakini kikubwa kilichobaki ni sherehe. Kwa hiyo nina deni na sherehe.
Hii kwanza imekuwa ni ya kitofauti, maana asilimia kubwa ya wasanii wa hapa sijawahi kuona wanafanya kitu kama na hichi, labda angalau mmoja anatoka, hakuna mapikipiki, hakuna nini, watu wawili. Hii imekuja idea ya kwako binafsi,
Mimi mke wangu alitoka bila hata nguo.
hata ngoja mnunulie.
Mwanangu nilikuwa sijamwandalia chochote.
Mtu anaweza kaona hivyo, labda kafikiri kwamba pengine Nyago amekosa hela. Sasa tunamjibu kwa kipindi hicho.
Kwenye kukosa hela, kwanza niko kwenye kipindi ambacho mimi nina hela nyingi. Sasa toka nianze muziki sasa kipindi hicho nimepata hela nyingi. Sasa ukija kuniambia kwamba sina hela utakuwa unanikosea, lakini kikubwa wasanii wakubwa wote, mimi najitengeneza mazingira kuwa msanii mkubwa wa Bembe mzee wangu. Kwa hiyo siwezi kuwa msanii mkubwa alafu nafanya vile vitu ambavyo wanafanya watu wa kawaida mimi nivifanye. Kwa hiyo kikubwa mimi na ile mikakati ambayo naifanya sasa hivi naifanya tu ni ya kidunia. Yaani hata kama mtu akiniona anasema yes, Dogo ashaanza kuwa. Hata sasa hivi peji zangu ile kuposti sana ifanyi hivyo kwa sababu na mikataba na watu wakubwa. Kwa kikubwa tu niwaambie tu kwa kuandaa hizo sherehe, tutaandaa 40 ya mtoto. Watu watakuja kuenjoy, party itakuwa kubwa. Yule ni baba mkwe, nimempa jina babangu mkwe. Kwa hiyo naheshimu sana jina la babangu mkwe.
Lakini kabla ya kumtoa kwa staili ile, mlikuwa mnakubaliana kwamba kwa kipindi hichi itabidi utoke hivi akarizia au ilikuja kama surprise?
Yeye vitu vyake vilikuwepo. Si unajua wanawake, yeye alikuwa amekubali, lakini na Mama Junior waga nimuelewa sana. Yaani katika wake zangu aelewa. Unajua mtu mpe sifa zake bado yuko hai. Mama Junior nimuelewa sana. Yaani Mama Junior ana ile ule ubembe sana. Yaani Mama Junior unaweza kumwambia hapa tufanye kitu fulani. Akiona hey, hichi kinaweza kikawa kizuri. Nenda humo humo. Kama ni kibaya ataniambia hapa utakuwa unazingua. Kwa tufanye hichi. Kwa hiyo kikubwa nimuelewa sana. Kwa mtoto mwingine pale da, kwa mwanamke mwingine tungeumizana.
Kwa ngumu. Kwa sababu angetamani kuona mara.
Ingekuwa ngumu, lakini kwa sababu huyu anangeona marafiki zake, sasa Mama Junior yeye ana marafiki. Na ndio maana ule Mama Junior unaweza kaishi naye sana kwa sababu ni mtu ambaye asikilizi cha mtu. Yaani kikubwa tu anazingatia tu maisha yake na watoto wake na mume wake basi. Sababu mimi niseme tena yule mwanamke unaweza kuwa nimepewa na Mungu. Kwa sababu ni wanawake wachache sana. Yaani mimi niseme tu wake zangu wote, mimi naona kama Mungu ndo aliamua tu mimi niishi nao. Kwa sababu ni watu ambao fulani ambao kwamba wewe unaweza kana yani una mambo yako unayafanya, lakini wao wanakuombea tu kwa Mungu ufanikiwe. Ni wanawake wachache sana. Ndio maana kila siku wenzangu wanabadilisha wake, huyu anafanya hichi. Mimi niko wale wale tu mzee wangu.
Sasa tutakuja huko. Kuna namna fulani hivi. Kwanza niulize kwa upande wa Dogo Zuu lini mtoto? Kwa sababu kuna kitu nimekigundua.
Umegundua nini?
Kuna jamaa fulani hivi nafikiri ni comedian yule anaishi da. Mara baada ya kukutana na clip ya Dogo Zuu, sijui wewe ndio umepost au mlicollaborate na Dogo Zuu, anakata maono kuhusiana na wimbo mpya. Akadai kwamba hivi kutoka huku na kuja kule camp ni shinga. Kwa maana kwamba kidogo naona kwamba amevutiwa na Dogo Zuu. Sasa yeye Dogo Zuu lini?
Ule tuache ni Azaboi blaza yangu kabisa. Lakini kubwa niwaambie kwamba kwa Zuu mimi na yeye tunaishi kama mke na mume. Na maisha yetu yako hivyo. Yaani yule Zuu ni mwanamke wangu wa sanaa. Tunafanya kazi sehemu moja. Yaani tuseme yule sasa ndo mke wa Nyago. Zuu ndo mke wa Nyago. Mama Junior, Shani ni wake wa Alain, ni watu wa familia, ndio watu watakuwa kwenye familia. Na Zuu naye kipindi chake kifika cha kuwa wa familia na ataingia kwenye familia, lakini kwa sasa hivi ni mke wa sanaa. Yani tunafanya sanaa. Tuna watu wengi wanapenda kitu tunachokifanya mimi na yeye. Kwa hiyo kubwa watu waendelee kutusupport, na kipindi kifikia cha Zuu kwa na mtoto atakuwa na mtoto atangazia. Lakini ya Zuu itakuwa itatengenezwa kisanii zaidi. Yaani tutakitengeneza kwenye kisanii kwa sababu yeye ni msanii ambaye tena kwamba Zuu ya hataki kuisha leo au kesho. Kwa hata kizaa ataendelea kupambana. Kwa hiyo ni tofauti na Shani. Shani yeye alivaa yale majukumu sana ya umama. Yeye alipenda sana mimi mambo hayo bana tutakuwa tunafanya, lakini mimi ni namwangalia mwanangu, mimi familia kwanza. Na kikubwa Shani na bi mkubwa ni watu ambao wanaelewana sana. Ndio maana ushauri wa bi mkubwa ulimuingia huyu sana mpaka wote wakawa wa familia zaidi. Yeah.
Sawa, kwa kipindi hichi cha katikati ni kuhusiana tu na uzazi, kuhusiana pia na masherehe sherehe ambazo zinakuwa zinajitokeza kwa hapa. Nafikiri sijui ni mwaka jana kipindi kile upande wa pili kule ndugu yetu Follow anaoa, ulikuwa miongoni mwa wale wasanii ambao wamekwenda kutoa support pale.
Ya kipindi anamuoa
Lakini kwa kipindi anamoa Miqueen. Lakini kwa kipindi hichi kidogo ni kama hujasogelea pale. Sijui labda kama kuna vitu ambavyo vinasababisha au vilisababisha wao kutokea pale, labda pengine kulingana na brand ambayo umeshakuwa nayo, au labda pengine kuna vitu ambavyo umeviona kwamba hivi mazingira yake ni kama misfy kwa hapa.
mnyawa ni ndugu zangu, mzee wangu. Ni ndugu zangu wote, hata niwe brand, hata nini. Yaani hata leo niwe Mario, hata leo niwe fulani. Siwezi kuvimbia ndugu zangu. Yaani ndugu zangu mzee wangu, na ndio maana utaniona tena nimepanda pikipiki yangu, nimepita wapi. Kikubwa sikupata mwaliko na sikujua kama ndugu yangu ameoa. Unajua kuoa ni jambo la heri. Lakini sikujua kama ameoa na kunishirikisha, sikuona hata SMS yake. Kitu kikubwa tu hapa kati hatuwasiliani naye. Ana mambo yake anafanya na vitu kama hivyo. Kwa kikubwa ni mtakie tu ndoa njema, lakini angenialika ningekuwepo bana. Mimi sina tabaka na mtu yoyote.
Yeye ni familia kama KD kama fulani, lakini inakuwa ni tabia. Unajua kuna uwezekano na wadogo zako wengi, lakini huyu ukaa na ukaribu naye mwingi akawa kama rafiki, ndio hivyo. Lakini hakunialika, kunipa mwaliko. Angenipa mwaliko ningefika pale na ningeenda na zawadi yangu.
Sawa, naamini kwa kiasi fulani hivi una experience ya watu kuoa, kuachana, ndoa hivi. Unahisi labda kwa nini mtu anaweza katokea labda kutokudumu na mwanamke mfano mwaka mmoja, pengine kubadilisha?
Kikubwa ni wanawake ambao ni kufuatana na mwanamke ambao utamchagua. Kuna mwanamke yeye anapenda maisha mtandaoni, anapenda yeye awe Zuu. Unaona? Yaani anatamani yale maisha ya Zuu, anatamani maisha ya kina Uba, kina Chocolate. Sasa kama umemwoa mwanamke ambaye anatamani maisha ya kina Zuu, hauwezi ukatulia naye, anatamani kuwa Chocolate, huwezi kuishi naye kwa muda. Anatamani kufanya ma interview hivi, hutoishi kwa muda. Kwa hiyo kubwa ni vile unavyomtaka mwanamke wako. Sasa kwa hawa wadogo zetu wengi hawachagui mwanamke wa kuishi naye. Wanachagua tu mwanamke wa kuja na aondoke. Sababu mwanamke ambaye anaolewa, mzee wangu, hawezi kuja amejichubua mwili mzima. Ambaye leo mimi nimechagua bana, naenda kuoa mwanamke wa kuishi naye. Hatakuja amejichubua mwili mzima. Ukiona umeoa mwanamke ambaye amejichubua, yaani wewe umeenda kumuona amekutania amejichubua toka kwao. Huyu alikuwa mali za watu wengine ambao alimchubua akawa vile, ndio wewe ukaenda kumchukua. Kwa hiyo mwanamke ambao unatakiwa uoe, umchukue mwanamke kama atakuwa mweusi, aje ndani mwako ndio wewe umchubue, aanze kujichubua yuko ndani mwako. Yaani mmechubuana wenyewe humo. Kuna karangi na wewe utakuwa nakapata, yani kama kaweupe fulani na wewe katakuwa kanakuja. Na maana wote mnachubuana. Sasa ndugu zetu wanaenda kuoa mwanamke kashatumika sana nyumbani. Ana muda ametumika sana nyumbani. Wanaume wamecheza mipira yao. Kakupata wewe kakudanganya kidogo, umeingia kwenye mtego wake. Kwa hiyo kikubwa huwezi kudumu na mwanamke. Tafuta mwanamke smart, mtoto saa 2 ukienda kumtafuta saa 2 kwao hatoki. Sasa mwanamke mmekutana tu ba mwanangu mmeoana. Ni mfano sasa hivi mimi nitoe mfano sasa hivi. Zuu ni msanii, ni mtu maarufu. Unaona? Chocolate ni mtu maarufu. Yeye vile Chocolate na Zuu anatakiwa afuatwe tu na watu maarufu kama yeye. Lakini wewe mtu wa kawaida tu, wewe ulikuwa mtu kanisani ndo wewe nini ndo uje kumuoa Zuu muda huu. Mzee wangu mtoto bwana Zuu. Kwanza kuna mikakati Zuu atakupatia wewe utoiweza. Kwa hiyo hao akina Zuu tuwacheshi sio kina Nyago. Unaona sisi ndo tunajua kuishi na mastaa wenzetu. Sasa wewe ukiwa mtu ambaye bado wewe na hata ukiwa star kama mimi. Kwa sababu mastaa kuna wengine ambao wanaoa, huyu nitaishi naye au tutaachana. Bana Zuu tupite humu. Zuu ananisikia kwa sababu kwanza Zuu mimi ndo nilianza mwenyewe. Na maana Zuu mimi ndo nimegeuza kuwa vile. Na maana Zuu naye ningemkuta amebadilishwa na mtu mwingine, mimi si hata kumsogelea. Ndio maisha yangu alivyo. Lakini kwa sababu ni wa kwangu. Na leo huyu ni Zuu, mimi ndo nilianza naye na mambo mengi ya kufanya naye. Lakini ingekuwa kwamba ni mtu mwingine, utoniona. Na mimi hata madada wa hapa. Wote mastaa wote wa hapa kwetu. Hakuna hata mmoja ambaye anamjua Nyago. Na kama atatokea hata kwenye comment aje. Ina maana mimi na watu wangu ambao nawatafutaga, huyu ndo atalea watoto wangu kesho huyu. Huyu ataishi na, kwa sababu mimi na watoto wengi. Huyu atalea watoto, huyu atamlea mama yangu. Njoo tuishi mama yangu. Sasa kwa wasanii wetu wataachwa sana sababu wanaoa wanawake ambao wamekutana wamejichubua na wanaume wengine huko. Wao wanakuja kuchukua mali za watu. Unakuta wengine kabisa mwanamke mmekutana bana twende fulani huko ameoa sherehe. Mtadumu lini? Nikupatia stories za wanawake wetu, wasanii wetu wanaoa hapa mzee wangu. Utacheka, lakini kikubwa mimi niwatakie tu waliooa wote ndoa njema, kwa sababu kuna Kizoboi na yeye mdogo wetu Follow naye ameoa. Wapambane.
Lakini kuna namna fulani mimi sitamani kuizungumzia hii, nitamtafuta yeye au basi nimtafute mtu wa karibu ili tuizungumzie. Kuna zile tetesi zinasemekana kwamba yule mtu ambaye amemuoa pengine alikuwa rafiki wa mtu aliyekuwa naye. Sijui kama hizo umekutana nazo au labda tu mute
Alioa nani wetu.
huyo mpya yeye.
Sisi tushampongeza ndoa njema. Mimi sifuatiliagi vitu vya madada wetu hawa ambao ni huku huku juu wako chini. Mimi kikubwa tu umeniuliza bana, mdogo wako kule kachukua, unalipi huku aliko, mbona tukuona pale, mbona ya kwanza ulikuwepo? Nikajibu ila ya kwanza nilikuwepo kwa sababu nilialikwa. Hii ya pili sijaalikwa.
Lakini hii ya ngoma
Lakini mimi kila interview hapa kwetu naangaliaga, niliona kabisa alikuwa rafiki.
kuna moja ambayo
Niliona kabisa interview anasema ni alikuwa rafiki ya wa mke wake alikuwa. Ndio pale ndio maana nimekazia baba, huwezi kwenda kumchukua mwanamke yeye dunia kashaijua kuliko wewe. Yaani mwanamke anajua dunia kuliko wewe, mtaishi.
Kwa
Kuna ile namna nimesikia kwamba wamemkataza DJ asipige ngoma ya Nyagoman kwenye ile sherehe, ngoma ya Nyago Kizoboy, kwa maana kwamba mwenye sherehe amesema hivyo. Maneno ya DJ hii, kama picha unaichukuliaje? Pale isisikike ngoma ya Kirui, isisikike ngoma ya Kizoboy.
Mbona mimi ngoma zake nacheza sana. Mimi hata ngoma zake mpaka nyumbani nilikuta nasikia, na akiharibu ngoma anasema, naambia ndugu zangu hapa ameharibu. Kikubwa mimi sidhani kama ndo upinzani anaotaka, lakini upinzani watu waishaga uvunja muda. Aliuvunja mwenyewe kwa sababu hakuonesha tena nguvu kwa mpinzani wangu. Na kingine kikubwa, kama alifanya hivyo alinikosea, kwa sababu hata mimi nilikuwa na uwezo kukataa kuniuliza vitu vyake kwenye interview. Ningekwambia mimi sitaki kumzungumzia mtu yote. Lakini nawazungumzia kwa sababu nataka tu, yani wasinichukue mimi Nyago ndio nishakuwa wa ajabu. Mimi nataka tu niwavute ndugu zangu, yani tuishi tu, yani ni yule yule ndugu yao. Sina tofauti nilobadilika. Kikubwa tu ni hatua niliyopiga ni tofauti na wao, lakini hao ndo ndugu zangu. Mimi nilikuwa na mzee Madia aliniambia, mdogo wangu usiwatenge ndugu zako. Na sio tu hata hivyo, hata mzee Madia asingeniambia, mimi mwenyewe ndo akili yangu ilivyo. Siwezi nikamtenga ndugu yangu yote ambaye nimeanza naye. Niwatenge ili niende nikamkubali nani sasa. Kwa kikubwa kama alifanya hivyo, ngoma yangu sipigwe kwenye sherehe yake, ama ajue amemkosea Nyago na amekosea mashabiki wa Nyago, sababu mpaka hata kwenye sherehe hakuwa tu na watu ambao anampenda yeye. Kulikuwa na watu wengine wanapenda wasanii wengine. Kwa hiyo watu waburudike kwa sababu ni sherehe. Lakini ukitoa hizo kauli zinakuonyesha kama wewe ni muoga wa maisha. Mimi nachezaga ngoma zake na hata sasa hivi ukipiga nitacheza. Ndio nilivyo maisha yangu. Mimi siamini kwenye kumchukia mtu kwamba ndio kufanikiwa. Kwa kama ndio maana hawafanikiwi tena, kwa sababu anaamini kwenye kumchukia Nyago ndio atafanikiwa. Hatofika mbali.
Neno moja basi kwa watu ambao wanatutazama.
Mimi kikubwa niseme kwamba shukrani sana kwa wote ambao wameweka mkono wa baraka kwa KD, ambao wameweka hela yao, tumepokea msaada sisi kama familia ya Kirui na familia ya KD, lakini tungeomba media waweke namba hapa ili wengine ambao wataguswa na ili wamsaidie mdogo wetu. Mdogo wetu ana matatizo kweli, na tupate ule muda kuweka sura yake kwenye media kwa sababu hali yake sio nzuri. Hauwezi kumweka mtu ambaye mtu kavimba hicho umweke sehemu kama hii, itakuwa anamkosea mtu. Kwa hiyo kikubwa tumsaidie mdogo wetu, mdogo wetu ana matatizo, wasanii wengine tumsaidie KD. Hapa kati tumezungumzia vitu ambavyo havimuhusu KD, lakini ndo tulivyo. Unajua jamaa wangu nikutana naye tunaongeaga vingi. Kwa hiyo kikubwa msupport KD Mnyama, ana tatizo, tumuombee awe mzima. Awe mzima tuletee mangoma. Unajua hata mimi mwenyewe nimemiss KD. Kwa kikubwa ni hilo tu, na kingine msanii wenu bado nipo, mwakilishi wa Bembe yote duniani nipo. Sasa hivi tunaandaa mangoma yanakuja. Wajiandae kupokea kazi.
Yes, hapa ni Ga Power TV. Nafikiri umesikia kitu ambacho amekizungumza Nyagoman Beberu Kenge. Tulikuwa naye kwa siku ya leo kwenye kuja kumwona KD Mnyama, lakini pia tumeongeza cha kwetu kuhusiana na mada mengine kwa sababu nafikiri kuna ugumu fulani hivi kwenye kupatikana kwake. So mimi sina mengi ya kuzungumza. Bye bye.
Ga Power TV. Burudika nasi.